Yawezekana mojawapo ni kutokutii. Sijui kama nimeeleweka kwenu ndugu yangu. Mojawapo ni sababu ya nini? Sababu ya kutokutii. Sababu hata mimi nikichunguza maisha yangu ya miaka ya nyuma, sababu ya kutokutii kwa kumtumikia Mungu, nilikuwa sikubali hata kudeki kanisa. Nikiambiwa namupa mtu mwingine, mimi leo naenda uza biashara yangu ya unga. Kwa hiyo mchungaji kwenye store yake kuna mchele, kuna maharage, kuna sukari. Sasa ananipangia mimi eti nideki kanisa. Anajua mimi nitakula nini leo na familia yangu. Hamna kwenda kudeki kanisa. Kanisa la zaidi ya watu 800, mimi tu ndio nachaguliwa kudeki, sideki. Namwambia mwingine siku yako ni wiki, ananiambia wiki ijayo, nasema sawa. Sasa wewe fanya usafi. Yaani zamu yangu yeye anafanya nini? Anaifanya yeye. Ile nilipata sababu ya nini? Ya kutokutii. Na kwenye biashara sikuwahi kufanikiwa, nisiwadanganye. Nilikuwa na madeni kibao mimi, na zaidi ya kitu unavyofikiria ule unayemfahamu. Mimi alikuwa madeni mengi sana. Ile ni mojawapo nilipata sababu ya nini? Ya kutokutii. Sitaacha kuambia sababu, na hii ujumbe nayo tutaipokea. Nilikuwa jambazi kwenye shamba za watu za mihogo, naiba huko mihogo, naiba na misamvu. Kwenye bustani naiba matembela, naiba mchicha. Kanisani tena ndio siseme, jambazi mkubwa. Ikifika mida baba na Twitter wa kiroho, wanangu, fungo la 10, wote waliobarikiwa wasogee. Mazoea wa miaka ya nyuma ambaye ni mimi, na mimi nainuka kwenye wiki nzima. Yawezekana nilibarikiwa na 20,000, sinatakiwa nilete 2,000. Sasa na ujinga na upumbavu niliokuwa nao mimi, kuliko kuleta 2,000 naweka 500. Kwani mchungaji ananiona? Mchungaji hanioni, nadumbukiza 500 kwenye kile kibahasha. Tunasimama hapa, Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, asante Mungu, umebariki watoto wangu, asante Yesu, kwa jina la Yesu wabarikiwa mjini na mashambani. Na sisi tunalia asante Yesu. Tunapoondoka hapa sio fasi ya kutesea kama vile tunavyoenda kauza mchicha sokoni. Hapa ukiwa mwaminifu hapa utaondoka na baraka mjini na mashambani ni za kwako kabisa. Lakini ukiwa muongo kama mimi nilivyokuwa kama muongo, mpendwa, nisikufiche, hakuna baraka. Yaani ile mikono nayowekewa na mchungaji wala yale maombi, wewe kuliko kuwa baraka, wewe nakuwa laana. Nitafika sokoni, nauza biashara, nauza biashara, na kweli nauza, lakini pale ninakoweka hela nakuta muda mwingine nakuta robo, robo sio nusu, robo ya biashara. Sasa jamani, kwenye 200,000 kwa nini nikute 30,000 mfano ya hela ya wapi? Ya Tanzania. Na kwa dola, kuliko kupata dola 100, kuliko kupata dola 100 napata dola 30, dola 70 yote imeenda wapi? Sikununua nyama, sikununua nguo, sikununua kiatu. Dola 70 yote inanipotea. Nalia, nalia. Unalia nini bwana? Umeuza biashara yako vizuri tu. Naambia wenzio, mwangalie nilikokuwa naweka hela. Nimekuta dola ngapi? 30 kuliko kukuta dola 100. Ili niendelee na biashara, naenda tena kwa mtu mwingine, nipe biashara yako niuze, ndakupa hela. Ilienda hivyo, nikafikia kuwa na madeni ya watu 10. Maisha yetu yakawa mabaya. Kafika hapa kuanza kujificha chooni. Naamuka saa 10 ya usiku, nenda jificha chooni. Watu wa madeni wanafika saa 11 ya asubuhi. Huko chooni niko naomba, pasio mtu akusikia haja ndogo wala haja kubwa kwa wale wanaokuja kunidai madeni ya pesa. Naomba, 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 niko huko chooni. Akiingia humu ndani, humu ndani chooni itakuwaje? Naongea hivyo mwenyewe nikiwa wapi? Chooni. Mpendwa, uzungumziwe na ushuhudiwe habari ya kutokutii, lakini isikukute. Hapana.
Wanaondoka.